Leo miaka 54 iliyopita Tanzania au Tanganyika ilikuwa ikijiandaa kusherehekea uhuru, lakini kila kona walikuwa wakiimba mkoloni uondoke. Farida Mbilinyi anakuja na makala inayoturudisha kipindi cha uhuru. Tumpate zaidi.
Ni furaha ya aina yake kila inapofika tarehe 9 Disemba ya kila mwaka. Tarehe hiyo wananchi wa Tanganyika wanakumbuka jinsi walivyojipatia uhuru wao baada ya kuwa chini ya udhamini wa Umoja wa Mataifa. Historia inaonyesha kuwa Tanganyika iliweza kutawaliwa na watawala mbalimbali wakiwemo Wajerumani na Waingereza. Kabla ya harakati za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na waasisi wengine kupamba moto kuanzia kwenye miaka 1950, Watanganyika waliweza kupigania uhuru wao kutoka katika makabila mbalimbali. Kwa mfano, historia inaonyesha kuwa katika kila eneo la Tanganyika kulikuwa na mapambano dhidi ya watawala wazungu kuanzia kusini mwa Tanzania hadi magharibi mwa Tanzania. Harakati za tawala za kijadi hazikuweza kufua dafu dhidi ya tawala za kigeni hadi mwanzoni mwa mwaka 1954 ambapo jitihada za kuunganishwa kwa tawala hizo zilisaidia kwa kiasi kikubwa kupatikana kwa vyama vya kisiasa vyenye mwelekeo wa kitaifa. Mwaka 1954 ndipo chama cha TANU, Tanganyika African National Union, kilianzishwa na kikuanza hivi hivi tu, kwani nyuma yake kulikuwa na chama cha TAA ambacho lengo kubwa la uwepo wa vyama hivyo ilikuwa ni kuwaunganisha Watanganyika. Uwepo wa Mwalimu Nyerere katika kujenga hoja uliwavutia wapigania uhuru wengi wa Tanganyika ambao walipoona uwezo huo wakaanza kuchukua hatua za kuunga mkono yale anayoyasema. Harakati za kudai uhuru zilishika kasi mwanzoni mwa mwaka 1960 na ushirikiano mzuri aliouonyesha aliyekuwa gavana wa wakati huo Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 Disemba 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru. Mwaka mmoja baadaye akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Tanganyika ilibadilika na kuwa Tanzania mwaka 1964 baada ya muungano wake na Zanzibar. Tangu Tanganyika ijipatie uhuru wake imeshawahi kupitia ndani ya mikono ya marais wanne, na mwaka 2015 Tanzania ilipata rais mpya ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Rais wa kwanza ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongoza hadi mwaka 1985 baada ya kuikomboa nchi kutoka kwa wakoloni na kwa hiari yake kuamua kung'atuka. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliongoza serikali ya awamu ya pili ambapo aliingia madarakani rasmi tarehe 5 Novemba mwaka 1985. Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa aliongoza awamu ya tatu na ni rais wa kwanza aliyechaguliwa katika uchaguzi ulioshirikisha vyama vingi vya siasa tangu mfumo huo uliporejeshwa mwaka 1992. Aliingia rasmi madarakani Oktoba 1995. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliongoza Tanzania kutoka mwaka 2011 na Rais mrithi wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye amepokea kijiti kilichoachwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ikiwa Tanzania inaadhimisha miaka 54 ya uhuru wake, kikubwa kwa Watanzania kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili malengo ya uhuru yaweze kutimia, kwani baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa akisisitiza kuwa ili uhuru uwe uhuru wa kweli ni lazima watu wafanye kazi kwa juhudi na maarifa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Farida Mbilinyi, Mlimani TV, elimu kwa